Tutoe shangwe kubwa tukirukaruka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Basi jiweke tayari, mwambie mwenzako jiweke tayari, Bwana Yesu akuhudumie. Mwambie kaa tayari, Bwana Yesu akuhudumie. Mwambie kaa tayari, Bwana Yesu akuhudumie. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni siku yetu ya mwisho, watumishi wa Mungu. Tuko na mtumishi wa Mungu tangu Alhamisi, leo ni siku yetu ya mwisho. Naomba ukae vizuri ili Bwana Yesu aweze kusema na wewe. Usikae kiasara, kaa kifaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukae kifaida mahali hapa ili Bwana Yesu akuhudumie. Nitafurahi sana kama utakuwa umekaa vizuri ili uhudumiwe na Bwana Yesu. Usipitwe, Bwana Yesu akuhudumie. Asikusemeshe mtu. Umwangalie vizuri mtumishi wa Mungu anahubiri kwa mifano, uchukue hata mifano yake yote anayohubiria. Itakuwa ni vizuri zaidi. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akubariki sana. Basi wakati huu nimlete baba. Karibu baba. Waweza kuinuka kama unaweza ukamshangilia Bwana Yesu. Waweza kumshangilia Bwana Yesu. Waweza kumpa sifa na utukufu Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Shangilia wana injili.
Haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Na niombe kabla sijaanza kuhubiri, huo moshi ushughulikiwe. Huo moshi ushughulikiwe. Amen. Kwa majina, wale ambao ni mara ya kwanza, naitwa Pastor Wambua. Si Wambura, Wambua. Haleluya. Kutoka Mombasa, Kenya. Mume wa mke mmoja na watoto watatu. Amen. Maana leo ni siku yetu ya kuagana. Mimi naomba nichukue nafasi hii niwashukuru watu wa Maenje. Sababu inasema nawashukuru watu wa Maenje. Mungu apate kuwabariki. Amen. Najisikia vizuri nikiwa Maenje. Hata ukweli wa mambo nimebarikiwa. Amen. Nilipomaliza ibada pale ndani, nimekimbia kwa chumba nikalala. Nilipokuwa nimelala, Bwana akanijilia kwa nguvu isiyo ya kawaida. Bwana akanipa ujumbe kwa ajili ya Maenje. Na Maenje si mchanga wala manyumba, ni watu wa Maenje. Haleluya. Bwana amenipa ujumbe kiajabu na uzito mwingi. Na mimi nataka nitii hiyo sauti. Jamani, nasema nataka nitii hiyo sauti. Haleluya. Ujumbe ambao Bwana amenipa uko kwenye kitabu cha Ezekieli, sura yake ni ya 11. Tasoma tu mistari michache pale. Ezekieli 11. Ezekieli 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: tena Roho ikaniinua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu, nao ni wakuu. Umeenda. Haleluya. Nao ni wakuu wa watu. Nirudie hiyo sehemu. Nao ni wakuu wa watu. Mstari wa pili, akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri Mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, ee mwanadamu, toa unabii. Mstari wa 11, mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala ninyi hamutakuwa nyama ndani yake. Tawahukumu katika mpaka wa Israeli. Mstari wa 13, ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Akafanya nini? Nirudie mstari wa 13. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Hebu nifikishe hapo, na Mungu aibariki neno lake. Jamani, watu wa Mungu, nasema Mungu aibariki neno lake. Na tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu uliyenituma kutoka Mombasa kanileta mji wa Maenje, tangu tulipoanza mkutano huu, Mungu, hakika nimekuona ukijitukuza katika mkutano huu. Leo ni siku yetu ya kutamatisha. Naomba Bwana, katika jina la Yesu, jitukuze, jitukuze, jitukuze. Ninapoleta ujumbe ambao umetia ndani yangu, Mungu, hebu mapenzi yako yatendeke, maana wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye unamkusudia kwa ajili ya ujumbe huu. Ee Mungu, hebu neno lako lipate nafasi katika moyo wa mtu, kwa sababu wewe ni Mungu. Hivi sasa, kwa mamlaka ulionipa, nanyamazisha kila maroho, nanyamazisha sauti zote za mapepo, natangaza mapepo mukachanganyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Tena ninakata mawasiliano, mawasiliano ya kuzimu, mawasiliano ya mapepo, mawasiliano ya mawakala wa shetani, nakata yote mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo tawala, Yesu Kristo tawala, Yesu Kristo tawala, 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 kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu tumeomba sote, tuseme amen. Sema amina kubwa, maana mumenizoesha nikiwa pale, si niende hapo pia. Mji ukipona, familia zinainuliwa. Mji ukipona, watu wanatoka mbali kuleta mali hapa Maenje. Nakwambia mji ukipona, walioko kule Mlowo wanahamia Maenje. Inawezekana, ninasema inawezekana, maana Mungu ninayemtangaza nimeshamthibitisha. Ninasema nimeshamthibitisha. Mungu akinena amenena, wala hahitaji kusaidiwa. Akinena amenena. Mji unaenda kupona, maisha yako yanaenda kupona, maisha yako yanaenda kupona, pesa zako zinaenda kupona, watoto wako wanaenda kupona, pesa zako zinaenda kupona. Maana Pelatia asipookoka, natangaza kifo. Kifo tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo tunafanya ibada si ya kawaida. Watumishi wa Mungu, tunafanya ibada si ya kawaida. Hapa tunafanya ibada si ya kawaida. Na hii ni kwa wale wa roho. Wale ambao si wa roho hawawezi wakaelewa naongea kuhusu. Na kila mtumishi wa Mungu wako hapa, tunaenda kushirikiana sote kwa pamoja. Pale maana Mungu ameniangiza. Unanielewa? Maana Mungu ameniangiza. Sufuria Ambao umewekwa na unaendelea kuteketea, tunaitoboa. Ikitobolewa hiyo supu au maji ikitiririka chini, moto unazima, moto unazima, moto unazima. Na moto ukizima, afya yako inapona. Moto ukizima, familia yako inapona. Moto ukizima, pesa zako zinapona. Moto ukizima, biashara zinapona. Moto ukizima, makanisa inainuliwa tena kwa na hizo madhabahu zao, ili tusivunje. Hakuna madhabahu isiyovunjwa na dhabihu. Hii si kwa wengi. Haleluya. Hakuna madhabahu isiyohusishwa na nini? Na dhabihu. Haleluya. Tuenda kufika hapo. Watumishi wa Mungu wako hapa. Haleluya. Maana Mungu ameniagiza tufanye hivyo. Usiseme huyu mtu wa Mungu ametoka Mombasa ili kuchukua pesa zetu. Nina hela. Hata basi kunilipia gari, hata sipo nilipia, nina hela za kutosha. Mingi. Haleluya. Kabisa. Na nimesema nimezunguka Afrika. Haleluya. Kwa kumwakilisha Yesu Kristo. Amina. Na Bwana amenibariki. Nasema Bwana amenibariki. Kwa hiyo sio kabila kwa mawazo yako mbali. Ha? Nimebarikiwa. Niombe tusimame. Niombe tusimame. So, nimeleta ujumbe uliotia ndani yangu. Nami nakushukuru Mungu ni kwa sababu Bwana, mimi ni chombo tu. Uliniambia nifunue kinywa, nawe utatia neno lako katika kinywa changu. Watu wakatoke mikoa mingine wakija kuwekeza katika mji wa Maenje. Watu wakatoke mbali wakalale mahoteli ya kisasa katika Maenje. Watu wakatoke mbali wakatibiwa hospitali nzuri katika Maenje. Bwana, mangali yakatoke mbali yakileta mali katika Maenje, katika jina la Yesu. Sante Baba, sante Mfalme. Natangaza mwanzo mpya kwa ajili ya Maenje. Natangaza mwanzo mpya kwa ajili ya Maenje. Sante Baba, sante Mfalme, sante Yesu. Niombe tusimame, niombe tusimame, niombe tusimame, niombe tusimame katika hali ya maombi. Niombe tusimame. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, nimesimama katika mji huu, ninatangaza mwanzo mpya katika mji huu. Watu wakatoka mikoa nyingine wakija kufanya biashara katika Maenje, mahoteli ya kisasa ikajengwe katika mji wa Maenje. Ee Mungu, biashara za mji huu zikapone. Ya leo yakapone, yakapone, kila madhabahu ikapone kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, Ee Yesu, weka utofauti, weka utofauti, ukawainue, ukawainue katika mji huu. Makanisa yakajengwe, majengo ya kisasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wa Maenje wakabarikiwe, kuanzia na mimi, kuanzia na mimi nikabarikiwe, nikabarikiwe, ili niinue mji wa Maenje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaita matajiri kutoka kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Ninawaita matajiri waje mji huu na kuwekeza Na biashara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Mahenje iinuliwe, iinuliwe kwa jina la Yesu. Ee Mungu, weka muhuri maneno haya ya kwamba ni amina, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Tuseme shangwe kubwa. Oh, haleluya! Mara saba ya mwisho, tutoe shangwe kubwa tukirukaruka. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwanzo mpya Mahenje, na ianzie na wewe kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya Mahenje ianzie na wewe kwa jina la Yesu. Mimi nimemaliza. Mungu wa amani wabariki. Mungu wa amani wabariki.